Maombi ni tendo la kiibada ambalo linahusisha moyo wako katika kuwasiliana na Mungu, katika kuwa na mawasiliano na Mungu. Ni tendo la kiibada ambalo linahusisha moyo wako kuwasiliana na Mungu. Nikisema maombi simaanishi kwenda na shida zako kumwambia Mungu. Maombi ni kitendo cha kiibada, ni kitendo cha kuabudu cha kiibada kinacholeta mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo unapoondoa maombi kwa mwanadamu, umeondoa mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Maombi ni chombo au ni kitendo ambacho kinahusisha moyo wa mwanadamu katika kuwasiliana na Mungu. Kwa ukiondoa maombi kwa mwanadamu, umeondoa mawasiliano ya mtu na Mungu. Chochote kile ambacho Mungu atakifanya duniani lazima maombi yahusike, lazima. Mahali popote ambapo mwanadamu anataka kitu fulani kifanyike kimungu, lazima maombi yaingie kazini. Maombi yanapokosekana mahali, mkono wa Mungu hautaonekana kwenye hilo eneo. Hata kama Mungu mwenyewe amesema, lazima maombi yahusike. Hata mtu akipewa unabii wa kweli, bila maombi kuingia kazini, unabii hautimii. Ndio maana manabii wote wa kale walitabiri ujio wa Yesu. Wote walitabiri, wakina Isaya walitabiri ujio wa Yesu. Lakini ili Yesu azaliwe duniani na kile kitu kitimie, ilibidi Mungu aweke mzigo ndani ya Simeoni na Ana waombe kwa muda wa kutosha ili Yesu azaliwe duniani. Ndio maana Mungu alikuwa ameshatoa unabii kwamba wana wa Israeli wataenda utumwani Babeli, watakaa miaka 70. Baada ya miaka 70 watarudi. Ila ilifika na hawakutoka. Daniel aliposoma vitabu akaelewa, akaingia kwenye maombi, akaomba, ikabidi Mungu aseme naye na namna ya kutoka. Kwani kwa sababu hata kama Mungu ametabiri na amesema kitu, ili kizaliwe, maombi ni lazima. Mungu alimwambia Elia, nabii Elia, omba miaka 3.5 mvua isinyeshe. Na Elia akaomba, mvua haikunyesha miaka 3.5. Lakini ilipotimia miaka 3.5 mvua haikunyesha bado. Ilimbidi tena Elia yule yule arudi kwenye maombi mara 7 ili mvua inyeshe. Kitu ambacho ni cha Mungu. Mungu mwenyewe ndo alisema, na alitoa time miaka 3.5. Ikiisha inabidi mvua inyeshe. Na Elia alijua nisipoomba haitanyesha. Na ilimbidi aombe tena kwa bidii na juhudi. Mara ya kwanza hakuna, mara ya pili hakuna, mara ya tatu hakuna, mpaka mara ya 7 ndio mvua ikaja. Na ni Mungu mwenyewe amesema. Hiyo ikupe kujua kwamba haijalishi kitu gani Mungu amekupa kwenye Biblia au umetabiri au umeomba nini, bila maombi kuhusika, sahau. Chochote kile ambacho unataka kizaliwe kwenye maisha ya mtu au kwenye eneo fulani, maombi ni lazima. Chochote kile ambacho unataka Mungu afanye kwenye eneo lolote, maombi ni lazima. Usipoomba kifanyiki. Wana wa Israeli, Mungu alisema na Ibrahim na akafunga nao agano. Agano maana yake mkataba. Kama vile ambavyo ukiwa kazini kabla ya kuajiriwa unasaini mkataba. Ukisaini mkataba, kila mwisho wa mwezi unalipwa pesa yako. Mwisho wa mwezi ukifika usipolipwa, aidha muongee na mwajiri wako umsubirie au umshtaki akulipe pesa yako. Sababu ushafunga naye mkataba, ni makubaliano yale. Kwa Mungu alifunga makubaliano na Ibrahim kwamba uzao wako utaenda utumwani, watakaa miaka 400. Baada ya miaka 400 nitawatoa utumwani. Ila angalia walitoka lini? Mwaka wa 430. Kuna miaka 30 iliongezeka mbele. Hata kama Mungu amekupa ahadi, ili ahadi kutokea, maombi ni lazima. Na yale maombi lazima yatoke ndani ya moyo wako. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 nasemaje?
Usinizanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa.
Ni kwamba huyu mama alienda mbele za Mungu akaomba toka ndani ya moyo wake. Mzee Eli akamwangalia akamwambia, wewe mbona kama mlevi? Mstari wa 14 anaambia, utaacha lini ulevi wako? Ndipo akamwambia, mimi sio mwanamke mlevi, sijalewa, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Kwa lugha nyingine ni kwamba aliomba tofauti na alivyoomba siku nyingine, na alienda kwa mzigo, alitengeneza mzigo ndani yake. Anasema hivi, katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena.
Kwangu nilivyonena hata sasa.
Maana kwa lugha nyingine anaambia kiwango cha maombi yanayotoka ndani ya moyo wangu nimekiweka sana kiwango cha maumivu nilionayo, sana kiwango cha huzuni nilionayo, sana kiwango cha hamu ya kupata mtoto nilionayo. Hicho kiwango ndicho nimechokipeleka mbele za Bwana, na mimina moyo wangu kwa Bwana. Na maombi yanayotoka kwenye moyo wa kwako Mungu hawezi kuyaacha. Alivyomimina moyo wake kwa Bwana, Mungu akajibu ombi lake. Alienda Shiloh mara nyingi sana, alimwomba Mungu mara nyingi sana, sababu alikuwa ni mke wa kwanza wa mzee Elikana, akawa azai Elikana akawa mke wa pili Penina, Penina akazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, ye bado. Kwa hiyo ameshakaa muda na kwa anaenda Shiloh kila mwaka. Ila this time akasema no, nitamimina moyo wangu kwa juhudi na kwa bidii kwa kiwango kile kile cha maumivu nilionao ndani. Anasema katika kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo, maana kwa kiwango kile kile, kwa kipimo kile kile ndivyo ambavyo nimeumimina moyo wangu kwa Bwana, na Mungu akajibu. Baada ya pale akapata mtoto wake. Asingeomba asingepata.
Haijalishi umesoma Biblia ukakiona kitu gani kwenye maandiko, usipokipeleka kwenye maombi hautakipata. Danieli alisoma kwenye maandiko, alipoona akakaa kwenye maombi, wakapata mpenyo. Muda ulipofika wana wa Israeli kutoka utumwani, wakamlilia Bwana. Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha wana wa Israeli, nami nimesikia kuugua kwao, nimelikumbuka agano. Akaenda kuwatoa, na kutoka kwao maombi yalihusika. Maana walipiga maombi mpaka wakapata mpenyo wa kutoka. Kilichowatoa sio tu makubaliano ya Mungu na Musa, na maombi yaliyohusika yalikuwemo kazini. Ndio maana Mungu japokuwa alimwambia Elia kwamba baada ya miaka 3.5 mvua itanyesha, Elia alijua hata kama Mungu ameniambia mvua itanyesha, nisipoingia kazini kuomba mvua itanyesha. Ikabidi aombe kwa bidii. Ndio maana Yakobo akatuambia kuomba kwake mtu mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. And the prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic in its working. Kwa nini? Kwa sababu Waefeso 3:20 inasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko tunaomba tunaweza, kwa kiwango cha nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Mungu hana ruhusa katika sheria alizojiwekea mwenyewe za kuingilia mambo ya duniani bila kupewa kibali na mwanadamu. Mungu hana kibali cha kuingilia mambo ya duniani bila kupewa kibali na mwanadamu, na hicho kibali kinatolewa kwa njia ya maombi. Ndio maana akasema hivi, atukuzwe Mungu aweza kufanya mambo ya ajabu kuliko tunayoyaomba au tunayoyawaza, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Neno kwa kadri maana kwa kiwango au kwa kipimo cha nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Hana alijua kitakachobadilisha mazingira, kuna kitu kitoke ndani yangu na kilingane na maumivu yale yale nilionayo, kilingane na shida ile ile nilionayo, kilingane na mzigo ule ule nilionayo. Nasema kwamba kama nilivyo na uchungu na huzuni ndani yangu, ndivyo nimevyomimina moyo wangu kwa Bwana. Sababu kiwango cha shida yangu kinategemea kiwango cha nguvu inayotoka ndani yangu kuondoa ile shida. Kadri unavyozidi kulala ndivyo ambavyo mambo yanazidi kufa kwenye mikono yako, na unavyozidi kuamka ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuamka kwenye maisha yako. Unavyozidi kuomba ndivyo ambavyo mambo yanazidi kuinuka kwenye maisha yako, na unavyozidi kupuuzia maombi ndivyo ambavyo mambo yanazidi kufa kwenye maisha yako. Kwa hiyo acha kulala, amua kusimama, amua kuomba. Hakuna kitu chochote kile ambacho Mungu hawezi kufanya, hakipo. Ila lazima uamini moyoni mwako na ujue kichwani kwako na uamini moyoni kwamba Mungu hatumii nguvu zilizoko mbinguni, anatumia nguvu zake zilizoko ndani ya mtu, na hiyo nguvu inatolewa kwa njia moja tu ya kuomba. Tafuta Biblia nzima, ni wapi panapoongelea mtu kutoa nguvu zaidi ya kuomba? Hapa hapo. Waefeso 3:20 inasema atukuzwe Mungu aweza kufanya mambo ya ajabu kuliko tunayoyaomba au tunayowaza, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Kwa maana ndani yako kuna nguvu, hapo ulipo, hivyo ulivyo, uwe mdogo uwe mkubwa, kuna nguvu za Mungu ndani yako zimetulia tuli. Maana yake chochote unachokiomba au unachokiwaza Mungu akifanyi kwa nguvu yake mbinguni. Atukuzwe Mungu aweza kufanya mambo ya ajabu kuliko tunayo sisi, maana yake, au tunayo sisi, maana yake, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi kwa yale ambayo tunayaomba sisi na kuyawaza sisi.
Yaomba ya wazi ndani yetu.
Mungu anafanya kwa nguvu inayotoka ndani yetu sisi, sio ndani yake, ndani yetu sisi. Sasa ukienda kwenye Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 kusoma mpaka 18, anaongea habari za Elia na swala la mvua kunyesha, akasema na kuomba kwake mtu mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Ukienda kwenye Kiingereza anasema the prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamics in its working. Tafsiri ya sentensi ya Kiingereza inasema hivi, kuomba kwake mtu mwenye haki kunatoa nguvu kwa ajili ya kutumika katika mambo mbalimbali au kwa jinsi mbalimbali. Kwa maana nini? Zile nguvu zilizoko ndani yetu tunazitoa kwa njia ya maombi tu. Kwa unapopoteza eneo lako la kimaombi, unapoteza nafasi yako ya kutoa nguvu ili Mungu atumie kusaidia kwenye mambo ya maisha yako. Ndio maana ni either wewe mwenyewe ujiombee au apatikane mtu mwingine wa kukuombea wewe, ili nguvu yake itoke ndani yake kwa ajili ya Mungu kuzitumia kwa ajili ya mambo yako. Sababu ni utaratibu ambao Mungu ameweka, atafanya kitu kwa mwanadamu kwa nguvu zilizoko ndani ya mwanadamu. Sababu alipokuumba, alikuumba kwa sura yake na mfano wake, akaweka uungu wake ndani yake. Kwa na nguvu za Mungu ziliingia na uungu wa Mungu ndani yako, na hizo ndizo ambazo Mungu anazitumia hapa duniani. Kwa akishuka duniani anatazama nguvu zinazotoka ndani ya watu ili zitumie. Na ndio maana palikuwa kuna pepo la Uajemi limewazuia kina Danieli kutoka. Walikuwa wanaweza kutoka sababu kuna pepo limeshikilia kutoka kwao. Danieli alipoamua kuomba, akafunga na kuomba siku 21, Mungu akamtuma malaika alete majibu kwa Danieli. Malaika anamwambia Danieli, Danieli sura ya 10, anamwambia Danieli, tangu siku ya kwanza ulipotia nia moyo wako kuomba, Mungu alisikia na akakujibu. Lakini mfalme wa anga la Uajemi alinizuia siku 21 nisilete majibu kwako. Malaika anazuiwa na pepo kivipi? Danieli ameomba, Mungu amemjibu tangu siku ya kwanza, hajapokea majibu kivipi? Na kama malaika alishikwa na pepo siku zote hizo, amekaa mbinguni hayupo, kwa Danieli hayupo, yuko katikati.
Na Mungu anajua kwamba mjumbe wangu ameshikwa. Kwani Mungu hakuingia kumpigania? Kwani Mungu hakuingia kumsaidia? Na ni malaika wake. Kwani malaika hakutumia nguvu zake kumpigania? Na malaika Gabriel anamwambia, ulipokuwa ukiomba, anasema siku ya 21 ndipo huyo malaika Mikaeli mkuu alipokuja kunipigania, nami nimetoka nikuletee majibu. Kwa nini Mikaeli malaika wa vita atoke siku ya 21 kumpigania yule malaika, atoke amfikishie Daniel majibu? Kwa nini atoka siku ya kwanza? Kwa sababu Mungu alikuwa anasubiri. Na kwa nini kama Daniel alijibiwa siku ya kwanza, kwa nini alikuwa anaendelea kuomba? Kwa maombi ya Daniel yalikuwa hayahusiani na kupokea majibu, kwa sababu alishajibiwa. Kwa hiyo Mungu aliweka ndani ya Daniel mzigo aendelee kuomba ili kuachilia nguvu ambazo malaika Mikaeli atakuja kuzitumia kupigana yule na ile pepo ilimwachia malaika Gabrieli. Kwa nini malaika Mikaeli hakutoka siku ya kwanza? Kwa sababu kiwango cha nguvu ambazo Mungu anasubiri kuzitumia kilikuwa hakijatimia. Kilitimia siku ambapo Daniel mzigo umeisha. Alipoona kimetimia, Mungu akaondoa mzigo ndani yake na Mikaeli akaingia kazini. Kwa unapoacha kuomba, hata malaika waliopo kwa ajili yako hawatendi kazi. Maombi unayoyafanya yanaamsha hali ya malaika waliopo kwa ajili yako kuingia kazini, kutenda kazi upande wako. Sababu kila mtu ambaye ameokoka ana malaika ambao Mungu amempa amsaidie kwenye mambo ya maisha yake. Zaburi ya 91 anasemaje? Mstari wa 11 na 12. Naye atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, na mikononi mwao atakuchukua usijikwaa mguu wako katika jiwe. Kwenye njia zako zote, kwenye kila jambo linalokuhusu Mungu anakupa malaika wa kusaidia kwenye kila jambo linalokuhusu maisha yako. Na Waebrania sura ya kwanza inatuambiaje? Je, hao malaika ni roho watumikao waliotumwa kuwahudumia wale wanaorithi wokovu? Kwa kila mtu ambaye amempa maisha yake ana malaika waliotumwa kwa ajili yake. Anasema hao malaika ni roho watumikao waliotumwa kuwahudumia wanaorithi wokovu. Ila malaika wenyewe hawatendi kazi bila nguvu kuwepo. Sababu Mikaeli hakuwa na nguvu za kutenda kazi kumsaidia Daniel mpaka alipoomba. Na Gabriel alipoweka majibu hakuwa na uwezo wa kufikisha majibu mpaka Daniel alipoomba. Kwa malaika tulionao upande wetu hawana uwezo wa kutenda kazi mpaka kwanza tumeomba na kutoa nguvu ili wazitumie kutenda mambo kwenye maisha yetu. Kwa usipoomba unafanya malaika wale wawe dormant. Usipoomba unamfanya Mungu ashindwe kutenda kazi kwenye maisha yako. Usipoomba unamfunga Mungu mikono. Usipoomba unamfanya shetani aonekane mshindi badala ya Mungu kuonekana mshindi. Usipoomba unafanya shetani ajitukuze badala ya Mungu kutukuzwa. Popote pale ambapo utukufu wa Mungu utaonekana, maombi ni lazima. Ili Mungu adhihirike duniani, lazima maombi yawepo kwanza. Ndio maana Yohana sura ya kwanza inasemaje? Hapo mwanzo alikuwepo neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Neno alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyu, pasipo ya kufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani yake ndimo kulikuwa uzima, ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nuru inaangaza na giza likuishinda. Mstari wa 14 anasema kwamba neno akafanyika mwili nasi tukaona utukufu wake. Utukufu wake tuliouona. Anasema neno akafanyika mwili nasi tukaona utukufu kama mwana pekee kutoka Baba. Alijaa neema na kweli. Kutokea wapi? Kuna mtu anaitwa Simeoni, kuna mtu anaitwa Hana. Walikaa magotini vya kutosha mpaka kufunua utukufu wa Mungu, ili lile neno lililokuwa ni neno aliyekuwa kwa Mungu, aliyekuwa ni Mungu, ambaye ndani yake kulikuwa kuna uzima, afunuliwe duniani, aonekane kwa jinsi ya mwili. Maombi yalikuwa ni lazima. Sikiza, tunahubiri, unapata neno lile, neno ulilopata, ulichokielewa, usipoenda kukiombea hakitaonekana kwenye maisha yako, sababu neno la Mungu unalolipokea ndani ya moyo wako ili lipasuke na lifanyike mwili kwako, maombi ni lazima. Naye neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee toka kwa Baba aliyejaa neema na kweli. Neno akafanyika mwili. Katikati ya neno na kufanyika mwili, maombi ni lazima. Utukufu wa Mungu maana ni nguvu za Mungu kuonekana kwa jinsi ya mwili. Utukufu wa Mungu maana ni mkono wa Mungu, ni udhihirisho wa Mungu, ni matendo ya Mungu kuonekana kwa jinsi ya kwa macho ya nyama, kujua na kuona kwamba hapa ni Mungu na ni Mungu amefanya. Lakini ili aonekane, maombi ni lazima.